Wale inajulikana na wachezaji wakubwa, kila mtu anatamani kufika kule. Kwa mtu kama yule akifika kwenye nchi yako, anaitangaza nchi yetu. Pia na sisi wenyewe tunatangazika pia. Haijalishi kama tunacheza nao tucheze nao, lakini kwetu inakuwa nzuri. Yule ni mchezaji mkubwa duniani. Kwa sisi tunafurahi pia uwepo wake hapa. Kila mchezaji kupambana, kwa sababu kila mchezaji anahitaji kuonekana naye acheze yale mashindano. Ni mashindano makubwa hapa kwetu pia. Kwa hiyo kila mchezaji nadhani atakuwa yupo tayari kupambana kwa ajili ya kwenda kwenye AFCON.
Yaani kwetu sisi inatumotivate, maana mtu kama wewe kuja Tanzania, yani ni safi sana, yani viongozi waendelee kuwaleta watu kama hao, yani tupate kuwaona yani. Na ni fursa nzuri kwetu sisi. Maana kama Rio yupo hapa Tanzania na kuna wengine tunaombea wazidi kuja tu. Inatusaidia kwetu sisi.
Tanzania tumeweza kupata nafasi ya kuandaa AFCON mwakani, AFCON tutaishuhudia. Kwenu ninyi kama wachezaji inawapa morali na unajenga kiasi gani? Na tunapambana kutengeneza nafasi ya kupata nafasi ya kushiriki michuano hiyo pia kwa namna gani? Ari yenu ipoje?
Yaani hali yetu kupambana lazima ili uitwe kwenye timu ya taifa inatakiwa uonyeshe uwanjani. Na nikizungumzia mashindano hayo ni makubwa sana Afrika. Ukibahatika kuitwa ni CV kubwa sana kwa mchezaji. Maana kila mchezaji anatamani aonekane katika mashindano makubwa. Unaona, kwa hiyo swala la kuitwa ni performance yako mwenyewe, yani ukionyesha muda ukifika watu wanakuita vizuri.
Kwako wewe inakupa nguvu kiasi gani ya kuhakikisha sasa kwamba performance yako inazidi kuimarika ili uweze kuwa sehemu ya kikosi?
Ni kujituma tu, kujituma, kufuata maelekezo na kuonyesha kile ulichonacho. Maana huwezi ukaitwa uonyeshe ufanye chochote, ni ngumu, ila unaonyesha watu wanakuita vizuri.
Kwanza nataka nimpongeze sana Waziri Makonda, amekuja na kitu kizuri. Hawa wachezaji unajua sio kama hawaji, wanakujaga Tanzania lakini wanakuja kimya kimya, anakwenda anajifungia huko Serengeti kimya kimya na nini. Lakini kwa mfano Rio Ferdinand ni mchezaji ambaye kwanza amestaafu zaidi ya miaka 10 na iliyopita, lakini bado popote akipita duniani, sikwambii Tanzania, duniani popote akipita Rio Ferdinand watu wanasimama kwa sababu ni mchezaji ambaye katika historia ya soka ni mchezaji ambaye ana nafasi yake, hakuna mtu atamnyima nafasi yake Rio Ferdinand. Bahati mbaya tu alichezea timu ya Manchester United, angechezea Arsenal ingekuwa bora zaidi, lakini basi sio kila mtu anabahatika kupata kitu kizuri. Mchezaji mwingine tunajua Drogba naye alikuwepo hapa juzi. Sasa hawa wanapokuja popote wanapokwenda ni hamasa. Kwa hiyo wanapokuja ina maana yake wanatambua kwamba soka la Tanzania lina mwelekeo fulani, na ujio wao wanapokuja wao maana yake na kamera za watu wa dunia. Hivi hata nyinyi tu mkipeleka clip zenu au mkiziweka tu kwenye media zinadakwa huko na wengine wanakimbia nazo kwamba ala, kumbe Rio Ferdinand, kumbe Drogba yuko Morogoro au yuko wapi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na sisi tumeongea na watu wa mwenyekiti wa TTB Dr. Ramadhani Dau kwamba na sisi tunataka tuwe sehemu Morogoro, tunajipanga ili tuwe sehemu ya ile soka tourism, yani utalii wa soka ambao Tanzania tunaelekea sasa hivi. Tunaamini kwamba tunaweza tukaleta watu Morogoro wakaja kufanya michezo ya golf na kupanda milima na nini na nini, lakini pia wakashiriki kwenye utalii wa vivutio vyetu vingine.